Umenivutia sana. Nataka tuendelee kuwa kwenye mahusiano.
Hapana. Mimi na yeye tulikutana kibiashara na tulichokubaliana tumeshakifanya, hivyo ondoka tu.
Ni kweli kwako nilikuja kibiashara, lakini kusema kweli umenivutia sana. Yaani nimekutana na wanaume wengi, lakini wewe ni wa tofauti kwangu.
Wow. Kwa nini sasa?
Katika wanaume wote niliowahi kudate nao, hakuna mwanaume ambaye kanifikisha kileleni.
Binti, seriously? Unataka kuniambia mimi ndo mwanaume wako wa kwanza kukufikisha kileleni?
Yeah, kwa nini nikudanganye?
Kwa hiyo kipindi chote ambacho ulikuwa una date na wanaume wengine tofauti tofauti, ina maana ulikuwa unawaridhisha wao tu alafu wewe ufiki?
Kusema kweli, nilikuwa nafanya tu sababu nina hisia za mapenzi. Lakini ilikuwa nawaridhisha wao, lakini mimi hakuna ambaye kuniridhisha.
Pole sana mtoto mzuri. Na hicho ndo kilio cha wasichana wengi ama wadada wengi kama sio wanawake wote, kutokufikishwa kileleni. Napata picha. Kiukweli kabisa, kama mnapitia hizo changamoto, basi hamtendewi haki. Lakini hatuwezi kuendelea. Mara nyingi mimi mshua na miko yangu, tukishakubaliana, tukimaliza biashara imekwisha. Mimi mshua na wanawake wengi sana. Sasa utavumiliaje kuendelea kuwa na mimi ili hali mimi ni malaya? Yes, najinasi mimi ni malaya. Starehe yangu ni kuwatumia wanawake tu. Huwezi kuwa na mimi, utaumia. Nikikutumia kibiashara imekwisha.
Siwezi kuachana na wewe. Yaani kwako sitoki, sibanduki. Ndio nishafika. You sure? Unaweza kurudia tena?
Hapana, kwa sasa siwezi kurudia. Na hata kama tukifanya nitakusurubu tu. Naweza nikafanya zaidi ya masaa mawili sijashuka. Utaumia. Mi pumzi nayo wewe.
Sawa tu. Nitakupa na kwangu moja, kwa hiyo itakuwa masaa 3.
Wow, safi.
Mganga, mimi nina mke wangu. Mke wangu ana ujauzito. Kuja kwangu kwako nataka kujua tu kwamba ile mimba ni ya nani.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Yaani kuniambia kwamba hujue ile mimba ni ya nani wakati yule ni mkeo, unaishi naye, unalala naye na unashinda naye, inanishangaza. Hivi kwa nini nyinyi mnapenda sana kutuona sisi waganga kama wajinga? Yaani tugombanishe watu kwa sababu ya upuzi wako. Kama yule ni mkeo, eh? Ni mkeo kabisa wa ndoa, si mkeo halali yule. Kitanda kizai haramu mpo wewe.
Iwe kazi umelisi kwako mwenyewe. Kwa sababu kwanza unaonekana hauna muonekano wa uganga. Yaani wewe nahisi kama ulikuwa mchungaji ng'ombe, aidha mbuzi, lakini pia kwenye wizi umpita pita kwenye wizi wa madafu, kuku, mabata. Na hakuna mganga tozi kama wewe.
Unanitusi mimi?
Utachapo siku yake kazi unaifanya hapa hii.
Hivi unanijua vizuri wewe?
Wewe ni tapeli tu. Kwa sababu nilichokuletea si ambacho unaniambia.
Unakuja kunitukana kwenye kilinge changu wewe?
Wewe unakuja kunitaka kilinge changu wewe. Unaambi lolote nimekwambia. Unaambi lolote nitaparaganya pote hapo nakwambia. Mimi nitaparaganya hapo.
Unacheza na mimi wewe?
Ako chochote.
Unanijua vizuri?
Mimi nisikujui.
Sasa nisikilize. Nisikilize nikwambie, na uwezo kukufanya chochote hapo ulipo na ukashindwa kutembea. Mpumbavu wewe.
Wewe, mimi unitishii nyao wewe. Nitapiga teke doli yako leo. Wewe si mdoli tu. Wewe si mdoli wa kuibia tu hapa hela. Wewe sio mganga. Mganga uitozi.
Tulia nikuonyeshe kwamba mimi ni mganga ndele nilioshindikana hapa Tanzania nzima.
Asakati.
Wewe unanitukana mimi?
Sikia. Nasema hivi, nitakunja kunja hivi. Na hii nitaparaganya. Unga muogo mimi utakumwagia mwenyewe huu.
Jaribu, jaribu, jaribu uone kuonyeshe.
Utakumwagia unga muogo.
Jaribu. Sasa nisikilize wewe. Wewe nindakugeuza utakuwa kama ngazi ya kukanyagwa na kila mtu. Wewe unashindana na mimi?
Geuza tugeuzane.
Tutaoneshana.
Geuza tugeuzane.
Hakuna neno.
Jaribu kugeuza, tugeuzane sasa hivi hapa. Wewe unakuletea hoja utapita jambo ajabu hapa.
Mnaleta ndevu zenu ambazo hazina ushirikiano hapa.
Haya, naomba uniambie. Huko nakotoka ni kwema?
Mama, kama nilivyokuambia, baba akanifukuza, na ukizingatia kosa lenyewe sasa ni kosa. Kwa kosa hivi eti kanifukuza kweli?
Kakufukuza?
Ndiyo.
Kosa gani mpaka kufukuze?
Eti kanifukuza kisa nimebeba ujauzito.
Mimba?
Ndiyo.
Lakini tambua kwamba wewe juzi tu hapa umetoka kumaliza form 4. Halafu unakwenda kubeba ujauzito kama huo. Babako ana haki ya kufukuze.
Mama, mimi nina haki ya kubeba mimba na pia nina haki ya kuitwa mama. Alafu kitu kingine msichokijua, mimi shule basi nilikuwa tunaenda shule kwa sababu yenu nyewe niwalizishe. Na hata majibu yakitoka mimi siendi shuleni.
Haya. Hebu niambie, huo ujauzito ni wa nani?
Wamshua.
Makubwa. Mshua?
Ndio.
Haki ya Mungu kijana. Kwani niulize swali nyuma binti. Huyu Mshua huyu anaharubuni vipi nyinyi mpaka mnakubali kwenda kubeba mimba yake?
Unamaanisha nini mama? Mbona mpaka hapo sijakuelewa? Kwani mama, wewe unamjua Mshua?
Mshua namjua vizuri sana. Mshua alikuja alikaa hapa na mke wake. Mshua na mke. Hivi unajua kama Mshua ana mke? Ana mke na watoto.
Mama, wewe ni muongo. Tena hapo ndio umeharibu kabisa. Kwa jinsi ninavyomjua Mshua wangu, hana mke wala hana mtoto. Yupo yeye kama yeye.
Maskini wewe. Jamani, Mshua ana mke.
Mama, nakuona wewe ni mbishi. Mshua wangu hana mke. Na yeye ndo alioniambia mimi nibebe ujauzito kwa sababu mama yake mzazi anataka mjukuu. Na mimi nikamkubalia, nikamwambia sawa. Ndio nikaona nibebe ujauzito, nikagombana na baba kwa sababu yake.
Haya, zaa. Mzalie bibi yake mjukuu. Ai. Haya, karibu tuishi. Tutaishi hapa wote.
Wala usio na wasiwasi.
Ila mama, nina ombi moja kutoka kwako. Chonde chonde, usije ukampigia simu baba ukamwambia niko hapa, tafadhali.
Babako siwezi kumwambia. Kwanza, mama yako wewe amenitoa mimi kwa mume wangu. Naanzaje kumwambia babako? Labda sana sana kumwambia ni kaka yako Ibrahim ndio nitakayemwambia.
Hapo mama umecheza na nimekukubali. Utakuwa umefanya jambo zuri kwa sababu namsikia tu kakaangu, sijai kumuona. Nadhani nitafurahi sana.
Na yeye pia sijui kama atakumbuka. Maana umekuwa binti.
Ndio maana naweza kubeba mimba.
Haya, karibu.
Haya sawa.
Nenda chumba cha kushoto pale. Kafungua mlango weke mabegi yako.
Haya, mimi ndio nishafika.
Jamani, huyu mshua huyu. Inaelekea huyu kijana wakati anafanyiwa tohara, kitendea kazi kilikuwa na kutu wake ya Mungu. Kila mwanamke yuko naye. Po. Mwanangu Ibrahim.
Naam mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, kuna mgeni hapa.
Mgeni gani?
Ni mdogo wako upande wa babako mzazi.
Kwa baba yangu mzazi tena?
Ndiyo, babako mzazi.
Kwani mama, upande wa baba yangu mzazi kuna wadogo zangu wengine wa kike?
Ndiyo, kuna wadogo zako. Na mmoja mkubwa ndio huyu aliokuja hapa leo. Yule mwanamke alosababisha mimi niachane na babako. Alipata mtoto, mtoto wake mkubwa ndio yuko hapa. Na amedai kaja hapa kwa matatizo ya kufukuzwa na baba yake.
Du. Kiukweli kabisa mama, yule ni babangu mzazi. Lakini katika maisha yangu sijawahi kumkubali hata mara moja kutokana na hizo tabia zake. Kumbe mama yake na huyo binti aliyekuja hapo ambaye ni mdogo wangu ndio aliyekufanya utoke kwenye maisha yake yeye. Sasa atakuwa alikuwa malaya kabisa. Sasa ona, anamfukuzaje sasa mtoto wa kike? Kama umemkaribisha mama, basi sio kitu kibaya. Aishi hapo, aishi, tumkomoe huyo mzee, hamna shida. Hamna shida.
Ndiyo mwanangu, ukipata nafasi uje uonane na mdogo wako mtambuane.
Mama.
Nini?
Ulikuwa unaongea na nani?
Kakako.
Kasema anakuja lini?
Atakuja muda wote tu, nishampigia simu.
Kweli?
Naambia Chakudeka yupo.
Je. Ndio maana nakupendaga mamangu.
Hata mimi nakupenda mwanangu.
Samani, samani wasichana, samani, samani sana. Habari zenu wasichana?
Nzuri, shikamoo.
Samani, shuleni kwenu kuna binti anaitwa Amina, alikuwa anasoma form 3. Sijui kama yupo.
Amina Malaya kile kifupi.
Yes, huyo huyo.
Ameabanaga kushoni zamani alikuwa anatungishia hela, alikuwa anatoa kwa bwanake Mshua.
He. Ana kitumbo ndi?
Ana mimba?
Ana mimba tena kubwa.
Bado yupo shuleni?
Hata tujui kwa wapi, hayupo shule, hatumuoni.
Basi asanteni.
Alafu
Mlikuwa msema?
hamna kitu.
Kweni huru. Asante.
Daisha, nimekuja hapa kwako kwa ile ahadi ambayo tulishakubaliana na ukasema kwamba utaitendea kazi baada ya kumaliza jambo langu mimi kwa Besa, na ninahisi nishamaliza lile jambo. Kwa hiyo kilichonileta hapa ni kuja tu kukuambia kwamba ile ahadi ulioniahidi unatakiwa uitekeleze, na sio ahadi tu ulionileta hapa. Kilichonileta zaidi hapa ni kuhusu swala la Mshua. Daisha, mimi nataka ukamshawishi Mshua kwa hali na mali anipatie mimba, kwa sababu unaona ujali wake anaonyesha kwa wanawake wengine huko nje tofauti na mimi. Na kitu chingine Daisha, sio kama nataka mimba kiholela tu, nataka nipate mimba kwa Mshua kwa sababu nataka nideke. Maana yake hao wanawake wote ambao wanawapa mimba wananidekea sana.
Maana kila akija sijui mimba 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 mimba, kitu kidogo mimba. Kwa na mimi nataka kama mradi nikawatishia huko nianze kuwadekea na mimi.
Hivi wewe Feti, kipindi cha hivi karibuni wakati umeondoka hapa, huko ulipoenda umekuharibu ubongo, si ndio? Hivi wewe si mwanafunzi? Unaniongelea utumbo gani huo? Kumbe wewe akili zako ni 50 toa 100, si ndio? Kwa hiyo umejisahau kabisa kwamba wewe ni mwanafunzi, si ndio? Au kitendo cha mimi kushirikiana na wewe kwenye haya majambo yako ya mshua, kwa umejiona kwamba na wewe lika yako iko hapa, tunaendana. Kiasi kwamba mpaka inafikia hatua unaanza kulilialia vitu vya watu wazima. Una matatizo kidogo wewe.
Daisha, kuhusu swala la masomo, kila siku nakwambia mimi masomo sitaki. Sasa hivi ninachowaza ni mshua. Nikilala nikiamka nataka mimba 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 kwa mshua. Kuhusu masuala ya masomo Daisha, naona tu ni ungeachana nayo kwa sababu mimi ndo mwanafunzi na mimi ndo sitaki shule. Umeshasahau madili yote ambayo mimi na yeye tushawahi kuyafanya? Na sio madili tu, mipango mingapi mimi na yeye tumeyapanga, na mikubwa kuliko hata hili. Yaani kweli kuhusu hichi kidili kidogo tu kwenda kumshawishi mshua nipe mimba ndo unanigombeza kiasi hicho?
Wewe mwenda wazimu nini? Unaongea vitu vyako hapa mambo meusi, unataka niingize mimi kwenye mkenge, si ndio? Ili mwisho wa siku uje uyanye, mimi nianze kunukiwa na mavi. My dear, kama una shida ya mimba, nenda huko kwa bwanako mshua. Kafanyeni mapenzi asubuhi mpaka asubuhi nyingine, mimba utaipata. Ili likitokea la kutokea, nyinyi ndio mtaenda kuwajibika na sio mimi. Si unanielewa vizuri hapo?
Daisha, swala sio kwenda kufanya mapenzi na mshua. Swala ni nani atakaye mshawishi mshua mimi anipe mimba? Kwa hiyo ndio maana nakuja kukuambia naona uko karibu sana na mshua. Alafu kitu kingine Daisha, wewe si uliniahidi kwamba nikimtoa Beta kwa mshua nitakuwa na mshua? Sasa iwaje leo uje kunibadilikia unaniambia kwamba mimi ni mtoto kuhusu nini? Mbona mwanzo yote au kuongea?
Mimi nahisi Feti umejisahau kabisa eh? Si ndio? Wewe hapo ulipo bado ni mtoto mdogo sana. Na kama shida yako ni kubeba mimba, muda utafika utabeba. Alafu sasa kizuri zaidi, wala haijagi na hodi. Inaingiaga tu bila hata taarifa. Leo hii unaililia hivyo, ipo siku utaibeba, utaanza kuhaha kutafuta daktari kwa ajili ya kuja kuitoa. Subiria umri wako ufike, acha kuparamia mambo ambayo sio saizi yako. Tena naomba usinivuruge ubongo wangu, naomba utoke.
Mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo, mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya, muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ana vituko. Ona sasa anavyofanya. Ana vituko.
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia,
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye
kumbe anamdangia huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo, mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo, mpangaji
ana vituko. Ona sasa anavyofanya. Ana vituko. Ona sasa anavyofanya.